Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo tutaenda kujifundisha namna ya kutengeneza ama namna ya kupika viazi karai vya masala kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Na mahitaji yetu ya leo, nimetumia viazi nusu kilo. Unaweza kutumia zaidi ama ukapunguza vile unapenda na kulingana na idadi ya watu wako. Utakata kama nilivyokata mimi ama unaweza kukata unavyojua. Ukataji uko aina nyingi sana, lakini kwa upande wangu mimi hukata hivi ambavyo nimekata. Utaweka maji na chumvi. Hayo ni kwa ajili ya kuchemshia viazi vyetu, na kuna watu wengine huwa hawachemshi wakiwa wamechambua. Wao wanaviweka tu vizima yani, alafu wanakata baadaye ama wanabambua baadaye. Chemsha viazi vyako, ukiona vimeanza kuiva, utamwaga yale maji. Kwa hivyo kama nilivyosema, kama wewe umezoea kuchemsha viazi na maganda yake alafu kabambua baadaye, it's okay, unaweza kufanya hivyo. Baada ya kuona maji yako, yani umeshazima gas, utamimina yale maji yako, utaacha viazi vyako vipoe, manake hauwezi kuvikata vikiwa hivyo. Na hapa kando tuko na masala, nimetumia kijiko kimoja cha chai na chumvi kiasi. Utachanganya vizuri, na wakati unaweka masala hakikisha unaweka chumvi kwa sababu ya ladha. Ukiweka masala peke yake haitakuwa tamu. Na tutahitaji ndimu kwa sababu ya kukamulia kwa pilipili yetu ama masala yetu. Na hakikisha usiweke ndimu nyingi sana, manake ikiwa nyepesi haitaganda vizuri ama haitashikana na viazi vizuri. Kwa hivyo hakikisha inakuwa nzito kama mtakavyoona hiyo yangu ilivyo. Utachanganya vizuri hapo, na kama unapenda maybe masala kidogo, weka kidogo. Kama unapenda mingi unaweza kuzidisha. Mchanganyiko wako unastahili uwe hivyo. Ile ndimu ni nzima, lakini mimi nilitumia kama moja na kidogo tu, yani kipande kimoja. Sasa tutaanza katika kupaka viazi vyetu masala. Na hivi viazi wakati unavichemsha unafaa uwe makini sana, maanake saa zingine waweza kupata viazi vinaiva haraka, vingine vinakawia. Kama hivi ilikuwa vinaiva haraka sana. Utakata kama ninavyokata kwa umakini, alafu paka ule mchanganyiko wako wa masala kama ninavyofanya hapo. Baada ya kufanya hivyo, utafunika ama utafunga kiazi chako. Hakikisha kimeshikana vizuri, na hata kama hakijashikana bado ukikiweka baadaye kitakuwa kimeshikana. Utaendelea kufanya hivyo kwa viazi vyako vyote. Nimesema fanya ile shape kwako itakuwa rahisi. Baada ya kumaliza kupaka viazi vyako masala, sasa utachukua unga wa ngano ambao nimetumia kikombe kimoja, na utachukua rangi ya orange ama rangi ya machungwa. Samahanini, nilikuwa nataka kusema rangi ya kijani. Alafu utaweka na chumvi kiasi. Hakikisha rangi unaweka Ile size unapenda, kila mtu anapenda rangi yake. Kuna watu wanapenda ikiwa light sana na kuna watu wanapenda ikiwa dark sana. Kwa hivyo weka kulingana na mapenzi yako. Utachanganya vizuri kama ninavyofanya hapo hadi mavumbo yote yawe yametoka, yani kusiwe na mafumbo ama vidonge vidonge, hivyo ndio inamaanisha. Na pia nimeweka kitunguu saumu kimoja nimekislice, sio lazima lakini yani ukiweka hauta regret, utapenda na utafurahi. Pia hakikisha kuonja chumvi yako kama imetoshea, alafu pia unga usiufanye mwepesi sana. Bandika karai lako kwenye moto na hakikisha mafuta yamepata moto vizuri. Sasa tuko katika kuchoma viazi vyetu. Hapa ndio wafaa uwe makini sana. Ukicheza viazi basi vitafunguka, lakini ukifanya kwa umakini haviwezi kufunguka kama ninavyofanya hapo. Unaweza kuweka kimoja kimoja ama viwili viwili, na maanisha kwenye mchanganyiko wetu wa unga. Kama mimi nilichukua kimoja baada ya kingine, ndio vyote vilikuwa vizuri, hakuna hata kimoja kilikatika. Utaendelea kufanya hivyo hadi viazi vyako vyote viishe, na utapika kwa dakika 2 mpaka 3. Utavigeuza tu mara moja, lakini hakikisha mafuta yako, yani viazi vyako vimeingia vizuri kwenye mafuta, mafuta yapite viazi, hivyo ndio inamaanisha. Kama mnavyoviona viazi vyetu viko tayari na rangi inavutia sana. Nimesema kama unapenda rangi ambayo yani ni light utaipunguza, na pia kama umezoea kuweka unga wa dengu katika upishi wako wa viazi basi utaweka. Kila mtu ana mapishi yake. Na viazi hivi mimi nilitengeneza pilipili yangu ya ukwaju nzito, ndio nikavilia. Mashallah, ilikuwa tamu sana, tamu tamu, na hayo masala na ndimu katikati. Yani ni utamu ambao hauwezi kuelezeka, na kutaka kujua huu utamu ni lazima upike ndio na wewe upate kujua nilihisi vipi. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na nitawekeni link hapo chini ili muweze kuona namna gani nilifanya ukwaju wangu. Thank you so much. Bye bye.